Habari njema sana na watangazia wana, tuna matikiti tena leo, mimi nawaambia bei rahisi rahisi, musiwe na wasiwasi, mutakula nyote basi, Rabbi akitujalia, japo kijito upele na watangazia wavyele, ni mazuri hapo tele, muje hapa kununua, halafu rahisi sana muwachukulie wana. Ndio maana nasema mimi nawatangazia, hizo ni habari tosha, tukula tikiti upate afya. Mazuri yamepambika kama mwayangalia, nasema yako makini kwa afya zenu jamani. Nawatangazia mimi muje hapa kununua, nasema yana sukari haya ya Kizanzibari, halafu yako tayari anahitaji kuliwa. Nasema muyanunue na musinibakishie, watoto wachukuliwe wapate kwenda tumia. Kwa haki za binadamu, baba yaengeza damu. Matikiti ni muhimu, nyote mukiyatumia. Nasi baba tunalima, tunalinda afya tena. Na muje na mapema, mimi tawapunguzia. Wazanzibari muwapi? Hapa pana matikiti, tiekeni afya fiti tuweze kufunga pia. Kwa mfungo wa tatu nawaeleza ndugu yetu, usiseme huna kitu kaja ipotezea. Uzifunge siku 9 kula matikiti sasa, iboreke yako afya hili na kukusia. Ujaze maji mwilini ufunge hali isiwe duni. Furaha iso kifani, tuzidisheni na dua. Na wote walio Maka tuwaombe baraka, wahiji kwa uhakika vile inavyotakiwa, na ipate hija njema, wazidi staiwe na neema na baraka nyingi sana, na waombea na dua. Inshallah wahiji kwa wema, wazidishiwe salama, warudi nyumbani wema, iwe wamesamehewa. Na siku hiyo ikifika, kisimamo cha Arafa, wakasimame hakika vile inavyotakiwa, ili mambo yawe sawa, waweze kusamehewa. Wakirudi kwa jalia, iwe wamesafishiwa, na wazidishe na toba kwa mabibi na mababa. Tuzidisheni ibada tuweze kusamehewa. Jama, tuungane nao tuanze kufunga leo, siku zikianzao tusije kupuzia, tuzipate siku 9 na ile siku ya Arafa. Jama, tufunge hakika na Qur'ani kusomewa, tumwombe Rabuka Allahu la sharika, huhuisha na hufisha ni kazi zake twajua. Tusamehe Rahamani, imarishe yetu dini, tuzidishe na imani kwa rehema zako pia.
Asanteni kwa ghibu Waswahili na Warabu na Wahindi wote babu na makabila njia, twaomba tusamewe, twaomba tuongokewe, twaomba tubarikiwe na Mola wetu jalia. Asanteni sana Islamu.